Inawezekana mashabiki wa Young Africans walikuwa wakisubiri kwa hamu kabisa draw ambayo ilikuwa inachezeshwa leo kule nchini Afrika Kusini, draw ambayo ilikuwa na mvuto wa aina yake, kwani alikuwa na uwezekano mkubwa kabisa kukutana na Simba mtani wake wa jadi na kuwekwa katika kundi moja, lakini jambo hilo limeshindwa kutokea, kwani Young Africans amewekwa kundi D huku Simba akiwekwa katika kundi B na wameshindwa kukutana. Lakini pia mvuto mwingine ulikuwa huenda Young Africans anakutana na Pyramids FC ya nchini Misri ambayo pia mchezaji wao pendwa Fiston Kalala Mayele anaitumikia, lakini hilo pia limeshindwa kufanikiwa kutokea. Sasa Young Africans baada ya miaka 25 kupita kuingia katika hatua makundi, leo wamepangwa kundi D. Wamepangwa na timu gani? Tuzitazame hapa. Ule mfupa ambao Simba anaenda kuutafuna Oktoba 20, 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa katika michuano ya African Football League, Al-Ahly ya kutoka nchini Misri, bwana Young Africans kapewa katika kundi D. Lakini pia kuna CR Belouizdad ya kutoka nchini Algeria, Young Africans pia atawavaa wababe hawa. Lakini kuna timu kutoka Ghana, Medeama, Young Africans pia atacheza nao katika kundi D. Hilo ndo kundi la Young Africans, kikosi ambacho Young Africans wanacho, wanaweza kupambana na timu hizo zote wakapata matokeo. Basi tusubiri, baada ya miaka 25 kupita, Young Africans ameingia katika hatua ya makundi na anaenda kukutana na wababe Al-Ahly ya kutoka nchini Misri, CR Belouizdad ya kutoka nchini Algeria, lakini kuna Medeama ya kutoka nchini Ghana. Hilo ndo kundi la Young Africans. Atavuka katika hatua ya robo finali, basi tusubiri tuone.